Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni kipengele cha kwanza cha Mlimani leo asubuhi. Magazeti yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku ya leo ni pamoja na Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema kishindo cha Samia aomba ridhaa ya mkutano mkuu wa CCM kuifumua serikali huku akivutia kasi sekretarieti ya chama hicho, aungana na Kikwete kukemea makada wenye vijinongwa vya chini chini. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ndani toleo maalum la miaka 61 ya uhuru, ukurasa wa 17 kurasa mpaka 40. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti lingine lililopo mezani kwetu kwa siku ya leo ni Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ikisema panga laja, Samia kufyeka walioshindwa kwenda na kasi yake, JK asema uongo unaigawa CCM, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Profesa Assad kuteta na wanasheria hukumu kuvuliwa cheo cha CAG, ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ambayo inasema wakili ajitoa kesi ya Makonda, ni ukurasa wa 3 katika gazeti ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari ambayo inahitimisha katika kurasa za mbele za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema shule 7,000 zahitaji ukarabati mkubwa, utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hakikisha tu unapata nakala yako ili uweze kuendelea na habari hii. Gazeti lingine linasema, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo linasema habari kuu katika kurasa za mbele, mabadiliko yaja CCM serikalini. Samia asema haridhishwi na utendaji serikalini, ataka chama kujitegemea kiuchumi, akerwa na wananchi kukosa haki. Ni ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema Samia ang'ara tena, ushawishi uongozi duniani, ukurasa wa 7. Serikali Norway yakubali mradi wa LNG Tanzania, ukurasa wa 7 pia habari hii. Jakaya Kikwete sioni wa kumshinda Samia 2025. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo, mezani kwetu pia kwa siku ya leo tuna gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kuu inasema Simba yampa Matola ubosi, mabosi washtukia dili wenyewe, mabosi washtukia dili mwenyewe amua kufunguka. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ambayo inasema Simba Yanga zawekewa mamilioni. Kaze Aucho Fei ndo mpango mzima. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti katika kurasa za mbele, katika pande za nyuma za gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani inasema vita kali, saini ya fundi Belgium kugonganishwa vigogo. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma. Lakini pia katika kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo michezo, City Azam karata muhimu FA, Kaze haikuwa rahisi. Lakini pia Mgunda Mayele wang'ara. Mgunda Mayele wang'ara ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma. Katika gazeti la Nipashe michezo, Inasema Azam FC yaingia vitani na Yanga, yadaiwa kuandaa dau nono ili kumnasa Feitoto, yenyewe yajivunia. Lakini pia habari nyingine inasema Simba yaitangazia hali ya hatari Igo. Ni ukurasa wa nyuma wa gazeti, sio lingine bali ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwananchi Tanzania michezo, kuna habari ambayo inasema robo fainali ya moto leo, Simba Queens Yanga Princess zaanza vibaya, mabao zaidi yatabiriwa ligi kuu msimu huu. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mwisho gazeti ni Mwananchi, kata kiu ya michezo na burudani. Nikukumbushe tu mtazamaji wetu, magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo ni pamoja na Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kipengele kinachofuata ni Jahara. Nikusii tu endelea kuwa nasi.